Tuna kawaida ya kuwaandaa watoto kuelekea kwenye mtihani wao wa taifa. Kitu mojawapo katika ualimu wetu tulichokuja kujifunza, watoto wanakuwa na uwezo wa kufaulu, lakini kuna wanakatishwa tamaa na mazingira, wanakatishwa tamaa na jamii, wanakatishwa tamaa na wazazi wao. Kwa hiyo tukaona ni muhimu pia kuelekea mtihani tukawapa fursa ambayo kwanza wana refresh ubongo wao, lakini pia wanaona kuna vitu ambavyo wanaweza kuja kuvipata ikiwa watafaulu. Kwa hiyo mwaka huu tukachagua kuja hapa Inuka. Tukaona kwanza mitihani yao ya mwaka huu ina mabadiliko kama tulivyosema, inahitaji wawe na utayari mkubwa wa kufaulu. Kwa hiyo tukaona waje hapa waone kuna madaktari, kuna manesi, kuna majengo mazuri kama haya, waone kwamba kufeli kwao kutakuja kuwanyima, kuna wanyima fursa ambazo wangekuja kukutana nazo ikiwa wanafaulu na kuja kusoma, kuja kuwa madaktari, kuwa manesi, kuwa walimu. Tumeona hapa kuna mwalimu ambaye anafundisha namna ya kuzungumza. Kwa hiyo ni fursa mojawapo ambayo wanaipata. Lakini katika hilo basi tuweze kupata na baraka za wazazi kama hivi, wenye changamoto waweze kuwa sehemu ya wao kuwaombea hawa watoto wetu kufanya vizuri mtihani. Matarajio yetu watoto hawa wote wanafaulu kama ambavyo nyewe wenyewe mmewaona, watakwenda kufaulu wote kadiri Mungu alivyowajalia vipawa mbalimbali, kila mmoja atakuja kuwa katika nafasi anayoitarajia kabisa. Kuna wanafunzi wanafanya vizuri sana kwenye masomo ya sayansi, watakuja kuwa madaktari. Kuna wanafunzi wanafanya vizuri sana katika masomo mengine, watakuwa walimu, watakuwa wanasheria, watakuwa wafani mbalimbali ambazo zipo zinahitakiwa ziwe na watu wanaofanya na kuzitumikia.
Nawapeni pole, kuweni na uvumilivu. Sisi kama tulivyokuja hapa pia tumekuja kujifunza, pia tuna malengo ya kwenda kufaulu na tutaelimisha wazazi kuwa wasiojua kuwa kuna umuhimu wa kupata watoto wenye ulemavu kutowadharau na pia kuwathamini watu wenye ulemavu. Asante.
Tumefika hapa kwa lengo la kujifunza vitu mbalimbali. Mwa wavumilivu na tunawaahidi kwenye mitihani yetu tutaweza kufanya vizuri.